Mtandao wa TikTok ni moja kati ya mtandao wenye video nyingi sana na za aina yake ambazo pengine ungependa ziwe kama sehemu ya wallpaper katika simu yako. Sasa ili uweze kufanya video hiyo iwe kama sehemu ya wallpaper katika simu yako, inabidi ubadilishe video hiyo iwe katika mfumo wa live photo, ambapo wengi wanaotumia iPhone watakuwa wamenielewa ni zile picha katika iPhone ambazo kwa kiasi fulani zipo katika mfumo wa video. Ili uweze kufanikisha swala hili, zifuatazo ni hatua ambazo utahitajika kufanya ili uweze kutumia TikTok kuandaa wallpaper kwa ajili ya simu yako. Hatua ya kwanza unahitajika kufanya ni kufungua application ya TikTok katika simu yako, na baada ya hapo kisha tafuta video yako ambayo unaipenda katika mtandao huu ambayo unatamani iwe kama wallpaper katika simu yako. Na ukishamaliza kusearch ama kutafuta video hiyo, ingia katika video hiyo ambayo unataka iwe kama wallpaper, na katika video hiyo kisha nenda sehemu iliyoandikwa share, na baada ya kuingia katika neno lililoandikwa share, hatua inayofuata ingia katika sehemu ya live photo, na kisha hatua inayofuata itatakiwa usubiri wakati video yako inajibadilisha kutoka katika video ya kawaida kwenda katika live photo. Na baada ya video yako kubadilika, hatua itakayofuata ni utaingia katika app yako ya picha na kisha katika sehemu ya live photo kutokea TikTok. Ingia katika eneo la mchanganuo upande wa chini kabisa kushoto katika picha, na kisha uchague use as a wallpaper, na kisha utachagua ile picha ama video ambayo unaipenda kuitumia kama wallpaper katika simu yako. Na mpaka kufikia hapo tayari utakuwa umefanikisha kuwa na wallpaper ambayo ulikuwa unaipenda iwepo katika simu yako. TeknoKona siku zote tunajitahidi kukuletea maujanja kibao ambayo hakuna mahali pengine ambapo ungeweza kuyafahamu. Unachotakiwa kufanya ni kulike, kucomment na hata pia kushare ili watu wengine pia waendelee kufurahia matunda ya teknolojia ndani ya TeknoKona.